Haya mwenzetu, una habari gani?
Bwana, leo nataka tuende Zanzibar. Eh?
Nikajua unaileta ile ya usiku ile.
Vipi?
Ile kuna habari gani?
Hem, tengua kauli yenu. Ongea vitu vya kiuni hapa. Sisi tuko hewani hapa.
Maana vitu vinaweza vikatoka milioni 2 ikaishia 30,000.
Bana, uwe na heshima,
Bwana.
Tuko hewani wewe piloti.
ile unaijua.
Mheshimiwa Spika, naomba angalie muda wangu. Bwana, leo tupo bado tunaendelea na mwezi wa Black History Month, au sio bwana?
Lete habari.
Aha.
Na nilikuwa naambia kwamba tutakuwa najaribu kila siku kuja na story ya mtu mpya. Sasa leo kuna mwanamama mmoja ambaye yeye aliishi Zanzibar kule, anafahamika kwa jina la Siti Bint Saad. Yes, huyu ni mwanamama ambaye yeye alizaliwa Fumba pale Zanzibar na alikuwa na kipaji cha tofauti sana. Yeye baba yake ni Mnyamwezi na mama yake pia ni mtu wa huko, lakini yeye alikulia kule na wa familia yake ilihamia kule.
Tumekaa nao au mtaa mmoja.
Siti Bint Saad.
Miaka hiyo kwenye mitaa ya huko.
Itakuwa wajukuu zake hao sasa.
Ndio.
Sasa huyu Siti Bint Saad yeye alikuwa na kipaji cha tofauti sana. Kwanza alianza kuwa maarufu katika kipindi ambacho wanaofanya mziki wengi walikuwa ni wanaume.
Kapenya.
Akapenya katikati yao na ndo alikuwa mwanamke pekee ambaye aliweza kufanya makubwa. Na Siti Binti Saad inaaminika kari yake ilianza kuwa ya moto sana, yani kwenye piki yake kuanzia mwaka 1928 mpaka mwaka 1939. Yeye alizaliwa katika familia ya watu ambao walikuwa ni wanasanaa. Mama yake alikuwa anatengeneza mapoti. Kwa hiyo mama yake naye alitamani sana kumuona Siti akiwa na uwezo wa kutengeneza mapoti, lakini Siti hakuwa hana uwezo huo.
Hiyo poti ni vyungu.
Vyungu, yes, yes, ndio hivi vyungu.
Okay.
Sasa Siti kipaji chake kilianza kuonekanika wakati alikuwa ananadi hivi vyungu vya mama yake sokoni. Kwa sababu alikuwa akienda, Siti alikuwa na tabia ya kuimba, na wakifika pia kule sokoni alikuwa na tabia ya kuuza vile vitu huku anaimba. Kwa hiyo wale walikuwa wanapita walitokea kupenda staili ya Siti Binti Saad vile anavyofanya, na mama yake akawa anauza sana vitu. Sasa baadaye akaja akatokea mtu akaona kipaji cha Siti akampeleka Colombia, na inaaminika huyu ndio mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki, sio mwanamke niweke hivyo, huyu ndio msanii wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kusaini mziki na Columbia Music Records miaka 1900 huko mwanzoni, hata kabla ya uhuru. Kwa hiyo utaona na staili yake ya mziki ndio imekuja kuzalisha huu mziki wa leo unaoita taarabu. Unaona yeye anaaminika ndio pioneer wa taarabu, na hata hawa wakina Bi Kidudu walikuwa wanawasikia wakina marehemu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamwangalia yeye Siti Bint Saad kama role model wao.
Role model.
Yes. Kwa hiyo yeye ndo ana historia hiyo mpaka leo hii kwamba mwanamke wa kwanza kuwa signed Columbia Music.
Jioni ya leo.